S'appelle c'est lui à côté de toi.
Umeelewa?
Mpaka hiki kilugha kiondoke nchini kwetu tutakuwa tumeshakijua.
Hapa unasema à côté zai.
Akote akote zai.
Zai. C'est comment il s'appelle? C'est lui?
Akote jadu.
Jadu, akote jadu.
Kapteni wana mnaenda Zanzibar hivi sasa. Tuambie maandalizi ya wachezaji na timu nzima kwa ujumla kuelekea michuano hii ambayo kidogo sio muda mrefu sana mnajiandaa, lakini mnaenda kucheza knockout stages.
Kwanza timu kama timu iko tayari kwa ajili ya haya mashindano. Kwa tunaamini ni tournament ya muda mfupi ambayo itakayoweza kutujengea kikosi chetu, kwani tukizipata mechi kama hizi ambazo zinakuwa na intensity sawa na ligi yetu tunayoicheza huku bara, mimi ninaamini mwalimu atapata nguvu kubwa sana kwenye kuzirejea mechi za NBC kukilinganisha na kiwango tutakachokionyesha huku. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuweka nguvu katika hapa mashindano ili mradi kutoa taji lililopo mbele.
Michuano kama hii ambayo inakuwepo katikati ya michuano mingine, ligi kuu, CRDB na michuano mingine ambayo pia mnaweza mkaishiriki, inaongeza kitu kiasi gani kwenye kiufundi, yani inaongeza kitu kiasi gani au inapunguza kitu kiasi gani?
Mimi ninaamini ninaongeza kitu, ninaongeza mechi za mashindano, kwani tunaamini mchezaji ukiwepo kwenye mashindano ndio muda mwingi unakuwepo katika fitness yako ile ile na katika performance yako ile ile, kwa maana nini unakuwepo unacheza kila baada ya siku tatu au mbili. Kwa hiyo nini unaweza kuona hapo nini unaweza ukacheza leo Jumatatu ukacheza tena Jumatano, ukiwa lile kosa ama makosa mliofanya Jumatatu hamtaki kuonyesha siku ya Jumatano. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji tunayafurahia ya mashindano, nini yanatujenga. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuona jinsi gani tunaingia hapa mashindano na kuweka dhamira ya dhati ili mradi kuweza kuonyesha kiwango kizuri visiwani Zanzibar, ili mradi kuweza kulitoa hili taji.
Zanzibar ni sehemu ambapo pia mna kijiji chenu. Nini mashabiki wategemee kwenye hii michuano kutoka kwenu? Mara mbili pia haikuwa bahati yenu, wameweza kubeba hawa vigogo wa Kariakoo.
Zanzibar kama Zanzibar, Azam FC ni nyumbani. Tunawakaribisha sana wapenzi wa Azam FC, kwani tunaamini timu yao inachezaga muda mwingi sana bara. Katika mashindano ya kimataifa tuliwapelekea mechi zote tulikuwa tunacheza kule, mechi za nyumbani waliweza kuiona timu yao mpaka pale ilipoishia. Kwa hiyo ni wakati mwingine tena wa kuisupport timu yao, kwani tunaamini tuna squad nzuri ambayo inaweza kucompete na kila timu ambayo ipo katika hapa mashindano. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuonyesha kiwango kizuri ili mradi kuweza kuwapa moyo mashabiki wetu, na tukirudi kwenye ligi huku tuna mwenendo ambao sio mzuri, tumeweza kudondosha points nyingi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani mwalimu anaweza kuyatumia hapa mashindano kuandaa mechi zake ambazo zilizobaki katika raundi ya pili, na tunaamini ligi ya bara ni ngumu sana, lakini kupitia mwalimu wetu tutashika kile ambacho anachotuelekeza ili mradi kuweza kupata hii hapa tournament ambayo iliyokuwepo mbele. Na ukiangalia timu yetu imekuwa ikikumbwa na majeruhi wengi sana. Kwa hiyo katika kipindi kama hiki ninaamini mwalimu anaweza kuwapa nafasi hata wale pia wanaorudi polepole ili mradi kuweza kuona fitness yao iko vipi.
Sawa sawa, kila la heri kaka.
Shukrani sana.
Asante.